Na ya mwisho, awali nilikueleza kwamba katika awamu hii tutazungumzia ripoti ya pili ya makinikia iliyowasilishwa na wataalamu wa uchumi pamoja na wanasheria ambao waliunda kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Rais, na hapo jana basi ikawa ni siku ya wao kuwasilisha matokeo ya kazi walioifanya. Kuzungumzia haya na mengine mengi, nina bahati asubuhi ya leo kumwalika mwenyekiti wa chama cha UDP Mheshimiwa John Momose Cheyo maarufu Mzee Mapesa, ambaye mbali na mambo mengine lakini alikuwa ni shuhuda wa kilichokuwa kikiwasilishwa jana. Mzee Cheyo, karibu sana hapa studioni, na bila shaka utakuwa na mengi ya kutueleza. Pengine ulishuhudia ripoti ilipokuwa inawasilishwa, ulikuwa unajisikiaje wakati ule?
Jana nilijisikia vibaya sana kwa sababu moja kwa moja ilionyesha ni kama vile tumeingia kwenye kilio cha taifa. Na ndio maana niliponiomba kuja saa 12 nimewahi ili tuje tushirikiane na Mheshimiwa Rais kulia kwanza.
Naam, karibu.
Na ndio nilijisikia.
Na kauli yake
wetu mzima tulikuwa kwamba Mheshimiwa Rais jana angetoa machozi kwa hali halisi ambayo ilionyeshwa.
Alishindwa mwanzoni pale
kwa ripoti zenu inaonyesha kwamba Watanzania wote wameguswa na waliokuwa na mioyo ya haraka wametoa machozi. Kwa hiyo hiyo ndio wote tumekasirika sana kwa hali ambayo imetupata.
Mheshimiwa Rais mwanzoni aliposimama kwenda kuzungumza, nikimnukuu alisema, niseme nini sasa? Katika ripoti kama ile azungumze lipi? Na wewe ulikuwa mjumbe katika ripoti ya Jaji Bomani wakati ule, ukiangalia yale ambayo mlikuwa mkiyazungumza, mlikuwa mkiyaona, na haya ambayo sasa yanazungumzwa sasa na Mheshimiwa Rais anachukua hatua haya, unaweza ukawa na kauli gani sasa Mheshimiwa Cheyo?
Kitu kimoja ambacho ni wazi kabisa, tumepata rais ambaye ni jasiri na yuko tayari kuanika mambo kama yalivyo kwa kushirikisha watu wengi, sio kushirikisha tu bunge. Jana ameshirikisha taifa zima, kwa sababu sifikiri kuna sehemu yoyote nchini ambayo jana haikuangalia runinga au haikusikiliza redio. Watu wote wameona mambo kiwazi kiwazi. Kwa hiyo mimi nampongeza Mheshimiwa Rais sana kwa kuwa jasiri. Sio kwamba mambo haya yalikuwa hayajulikani. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa Public Accounts Committee zaidi ya mihula miwili ndani ya Bunge la Tanzania, na voti 58, mambo ya madini, mambo ya gesi, mambo ya mikataba yamekuwa zungumzo la kila ripoti ya CAG ndani ya bunge. Na mimi nikabahatiwa kwa kwamba nikapewa kuwa mjumbe kwenye kamati ya Mzee Bomani. Tumekuja pia na mapendekezo. Kuna majibu mengi ambayo tumeyaona. Kitu ambacho nafikiri kilikosekana ni kuchukua hatua ya haraka ili kusitisha haya mambo. Na naelewa viongozi waliokuwepo, kwa sababu mojawapo hata kwenye kamati ya Bomani kwa kwamba mikataba hii iangaliwe upya.
Pendekezo lenu hilo
mojawapo mapendekezo. Baadhi ya vitu ambao migodi imepewa visitishwe, misamaha ya kodi nyingine isitishwe, hata sheria ya madini na yenyewe irekebishwe, hata mimi mirahaba tunayopokea ifanane basi na nchi zingine ambako pia hao watu wamefanya shughuli kama vile Ghana, kama vile Botswana na mambo kama hayo. Sasa yote hayo humu ndani katika ripoti ambayo tuliyofanya. Na hii ripoti sasa ambayo imekuja, ripoti zote mbili imethibitisha yale yale lakini kwa kwamba ni hatua gani inachukua kwa muda gani, kwa sababu kwa mambo haya ya mapesa Tusipochukua hatua kwa muda mfupi, madhara yake ndio hayo unayaona kwamba ni matrilioni ya pesa ambayo yamepotea.
ndio kuwa mnasema,
Labda kungechukuliwa hatua, sio kwamba kuchachukuliwa hatua kabisa, kungechukuliwa hatua mapema, mikataba ile ilianza kuzungumzwa, lakini kwenda mbali, hata mrahaba tumetoka asilimia sijui 3
4.
basi ni mambo kama mengine bado hata misamaha ya kodi tulisuasua, lakini watu wanaendelea kuchota. Kwa hiyo mimi kusema kweli nasema Watanzania, kitu ambacho angalau tunaweza kama kutoa kama mchango wetu kwa wote kabisa, bila kufuata itikadi ya vyama vyetu, ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Nawaambia wenzangu hapa, hakuna kiki hapa ya kisiasa kwa kujaribu kuwa wakili wa watu ambao wameituibia pesa kiasi hiki. Wote tumepaza sauti, nasema waliochukua hela zetu warudishe. Tena tuseme watu waliochukua hizi pesa wana bahati kwa kwamba jana Mheshimiwa Rais ameonyesha hekima ya utu uzima, amesema tuko tayari kuzungumza.
Kuzungumza.
Mimi sikutegemea hilo. Kulikuwa na mimi nafikiri kulikuwa na rais kijana jana amesema kwamba watu wote wale weka ndani, kuanzia sasa nimefunga milango. Huyu nisema niko tayari kuzungumza, lakini msiondoe mchanga wetu tena mpaka mmelipa kodi. Na sio hivyo tu, ndani ya bajeti tumesikia kwa kwamba tangu leo hakuna madini yetu kuondoka mpaka kwanza tumethibiti kuna kitu gani ndani. Kinachonisikitisha mimi zaidi ni kwa kwamba hawa ambao wametuibia tuliwapa uaminifu mkubwa sana, kumbe walikuwa wadanganyifu. Sasa Watanzania wenzangu, tuanze kuondoa mawazo kwamba ukikutana na mzungu yeye ni mtu mwema tu. Hapana, Mwizi ni mwizi, au mweusi mwizi, au mzungu mwizi.
Ni Mungu mtoto.
Tuanze pia kujiamini sisi wenyewe, na tuanze pia kuamini wataalamu wetu.
Lakini Mzee Cheyo, baadhi ya wataalamu wetu ndio walioandika mikataba hii.
Ninaposema tuanze kuamini wataalamu wetu, wataalamu wetu walio waadilifu, kama vile walionyesha hizi kamati mbili, wameonyesha uzalendo mkubwa, wameonyesha uadilifu mkubwa. Mimi nakwambia kama kulikuwa na donge la pesa hapa, kulikuwa na donge Kama watu wangetaka kuchukua pesa zilikuwa waziwazi ni za kuchota zaidi ya escrow.
kwenye kamati hizi.
Lakini wamesimama na Mheshimiwa Rais, wamesimama na uzalendo. Hao watu ni mfano wa kuigwa na wataalamu wetu. Lakini ninachosema naposema kwamba tuache sana kuamini watu wa nje, pia na maana kwa kwamba watu kama hawa kumbe wapo, tuamini. Watu hawa ni scientists kama ile kamati ya kwanza, tuamini. Na watu wanasema tunataka kamati, tunataka sijui wataalamu wengine watoke wapi zaidi ya wataalamu wote tulio nao. Mtu akisema kwamba humu nimepima kuna zinki, kuna zinki. Humu akisema kwamba nimepima hapa kuna dhahabu, kuna dhahabu. Mtu akisema kwamba alichosema kwamba kuna dhahabu kiasi hiki, mimi naona kwamba alichosema ni pungufu, tuamini. Na mimi nasema ningekuwa kijana, labda kesho ningelikuta niko barabarani naandamana, kama kuna kitu cha kuandamana kwa ajili ya kuunga mkono kitu au kukataa kitu, wa Tanzania hii ni nafasi tuandamana, tuweze kumuunga mkono kiwaziwazi rais wetu, na tuweze tukaonyesha ulimwengu tunakataa hili.
Naam, mtazamaji wa TBC1, huyu ni Mzee John Momose Cheyo, mwenyekiti Wa UDP. Tunazungumzia ripoti ya pili ya makinikia iliyowasilishwa jana mbele ya Rais Dr. John Magufuli, lakini unaweza ukashiriki nasi katika mazungumzo yetu kwa kutuma ujumbe wako kwenye anwani yetu ya Facebook TBC Habari, nami nitasoma ujumbe wako kama nifanyavyo kila wakati. Na mzee Cheyo yuko hapa kwa ajili ya kutueleza yale anayoyaamini. Mzee Cheyo, wewe ni mwanasiasa mkongwe, wewe ni maarufu sana kwa jina la Mapesa, lakini Mapesa ndo hayo yameondoka, na kubwa hapa linaonekana sheria ndizo zilizotufikisha hapa, pamoja na baadhi ya watendaji ambao hawakuwa waaminifu. Rais anasema sheria hizi ziangaliwe upya, zipelekwe bungeni, zifanyiwe kazi upya. Hili unalipokeaje?
Nalipokea kwa mikono miwili, kwa sababu nikiwa mwenyekiti wa Public Accounts Committee ndio umekuwa wimbo wangu kila wakati.
Kamati ya kudumu ya bunge hii ya hesabu za serikali,
Tuangalie jamani, hela zinakwenda, tumesema hivyo. Sasa kama Mheshimiwa Rais kama alivyosema, na amesema niko tayari hata kuongezea waheshimiwa wabunge siku zaidi, ili muweze mkaangalia hivi.
wakae zaidi, wafanye kazi.
Ombi langu kwa waheshimiwa wabunge, hapa hakuna mtaji wa kisiasa.
Na hiyo basi ndipo ambapo hebu tusaidie hapo. Wewe kwa miaka yako ya kisiasa, kwa hili lilivyo swala la kitaifa, una watazamaji wa wanasiasa hawa baadhi ambao umewasema hapa kama mawakili wa hili,
Narudia, hakuna hapa mtaji wa kisiasa. Huwezi ukapata kura kwa Watanzania kwa sababu umekuwa wakili wa watu ambao wametuibia, iwe kwa sababu ya mikataba yetu ambayo tuliweka ni mibovu, iwe kwa sababu yoyote ile, kwa kwamba watendaji wetu wamefanya makosa. Kwa kuwa imebainika hapo, hakuna utapata kura kwa Mtanzania kwa sababu wale umekuwa wakili wao. Tuweke utaifa wetu mbele, huo ndio mtaji wetu. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Sisi vyama vyote tupaze sauti moja, kilicho chetu kirudi, tugange yajayo, pale ambapo tulikosea turekebishe. Na Mheshimiwa Rais ametoa ruksa, endeleeni, wafanye kazi nzuri. Na sio kwa sababu kwa chama cha upinzani kazi yako ni kupinga tu kila kitu, Unaambia chukua hii maji, napinga.
kila kitu.
Unaambia chukua umeme, napinga. Hapana, watu tuelewe maana ya vyama vya ushindani ni kuweza, mnapoona kitu ni cha kitaifa, kuweka mawazo yenu na nguvu yenu kwa pamoja, lionekane hili kama kwamba ni jambo la kitaifa, kwa sababu jambo hili tusichukulie mchezo. Mheshimiwa Rais atapata shinikizo la kila aina, atapata mashinikizo ya kidiplomasia, atapata mashinikizo ya misaada. Tuna bajeti ambayo inategemea watu mbalimbali kutoka nje, washirika maendeleo atayapata, bado atapata pia shinikizo kutoka hata mahakamani, watu wengine watakwenda mahakamani na mambo kama hayo.
Washirika wa maendeleo hao.
Kwa hiyo kimbilio la Mheshimiwa Rais ni Watanzania, kwamba wote tumeguswa na tumekupongeza kwa kuwa jasiri. Sasa tuko pamoja, tuonyeshe bila kujali dini, bila kujali siasa zetu, ili tufike mahali kilicho chetu tupate na tugange yajayo.
Kamati ya Profesa Nehemia Osoro imetoa mapendekezo 21. Miongoni mwa hayo na ambayo rais yote ameyakubali kwa 100%, anasema wahusika wote waliohusika na namna yoyote ya kuifikisha Tanzania hapa ilipofika wafikishwe kwenye vyombo vya sheria.
Mimi kama Mheshimiwa Rais alivyosema kwamba anakubaliana na mapendekezo yote, mimi ni nani kuzungumza zaidi ya mheshimiwa aliyosema Mheshimiwa Rais? Labda tu niongezee kwamba amekuwa kama baba na baba mpole.
Kwa sababu wengine wangeweza kutamka si maneno hayo kwa kwamba waitwe wahojiwe ili tupate mwisho wa jambo hili. Mwingine angeweza kulipuka kwa maneno ambayo ni kuyataja, kwa sababu ni jambo ambalo linafanya nini, linauma. Na sio hakuishia hapo, amesema hata wale waliotuibia tuko tayari kuzungumza.
Yaani mtu anakuibia alafu unamwambia njoo useme
Njoo tuzungumze. Angekuwa mtu mwingine kwa kwamba timu yote ile, sitaki kusema hiyo neno, lakini inajulikana kwa leo, Imeeleweka.
Imeeleweka.
Nisema niko tayari kuzungumza. Mimi niwashauri wale ambao wametajwa watoe ushirikiano, wale waliotuibia wachukue mkono wa Mheshimiwa Rais na waje kwa unyenyekevu wazungumze, mwisho ya siku watulipe. Na hili jambo naona kwa sababu ni kampuni ambazo za kiulimwengu, hata wengine wameanza kutunga mkono bila kupaza sauti zao.